Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyeji wake Filipe Nyusi wa Msumbiji wameshuhudia nchi hizo mbili zikisaini mikataba miwili ya ushirikiano ukiwemo unaohusu masuala ya ulinzi na usalama. Anna Hangwa ana taarifa zaidi.
Mikataba hiyo miwili ya ushirikiano imesainiwa Ikulu mjini Maputo na kushuhudiwa na marais hao wawili ikiwa ni sehemu ya ziara ya kikazi ya siku 3 nchini Msumbiji ya Rais Samia. Wakizungumza na wanahabari baada ya kutiliana saini, Rais Samia ameainisha miongoni mwa maeneo aliyozungumzia ikiwa ni pamoja na kupambana na ugaidi na uhalifu katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji na mdororo wa ushirikiano wa kibiashara baina ya nchi hizi mbili.
Na kupitia mahusiano haya kati ya hizi nchi mbili, leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji.
Very positive step forward.
Na tumeona kwamba hii imekuwa ni hatua ya muhimu sana katika kusonga mbele.
But we talked on the trade and investment relations, and here I just want to highlight that the trade and investment relations has
Lakini nikizungumzia mahusiano ya uwekezaji, ningependa kueleza yafuatayo kwamba eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji
the deep and relationship and cooperation.
linahitaji hasa katika
We have been experiencing trend on trade.
kuongeza ushirikiano wa kibiashara.
The steps from the lowest
Na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata
falling. I've been showing that from trade has been increased from 53
kwamba kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka
in 2012 to 46 billion
bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu.
and positive
Kwa upande wa elimu, Rais Samia amesema kutakuwa na mabadilishano ya wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na Msumbiji kuanza kufundisha Kiswahili.
Katika eneo la elimu tumezungumzia kuhusu ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi katika elimu ya juu ili kuweza kurahisisha uhusiano wa vijana wetu ili waweze kuishi pamoja, ili tuweze kupitia ushirikiano huu kuyakuza mahusiano yetu. Lakini pia tumezungumzia kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika nchi ya Msumbiji ili tuirahisishe mawasiliano ya kutumia lugha moja.
Naye Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji amemshukuru Rais Samia kuitikia wito wa kufanya ziara nchini humo na kuainisha suala la usalama baina ya Tanzania na Msumbiji pamoja na ushirikiano katika sekta ya madini, utalii na uchumi kwa ustawi wa kiuchumi wa nchi hizo.
Na pia tumeweza kuona na kupeana taarifa kuhusiana na makundi haya magaidi jinsi wanavyoendelea kufanya mashambulizi. Lakini pia tumeweza kutaarifiana mafanikio na matokeo mazuri kati ya SADC, ya majeshi ya SADC na ndugu zetu wa Rwanda katika mapambano hayo. Lakini pia tumeweza kuzungumzia mahusiano yetu katika eneo la utalii, kwa sababu eneo hili pia litatusaidia katika kuhakikisha kuna kuwepo na mahusiano ya karibu zaidi kati ya nchi zetu mbili. Lakini pia mazungumzo yetu yamejikita sana katika eneo la uchumi ili tuweze kuona namna ya kustawisha jamii zetu.
Anna Hangwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.